Hivi mwalimu, ni nini unachonitafutaka? Ni nini unachonitafutaka? Mmeshampatia mtoto wangu ujauzito, mkamweka mpaka sasa hivi hawezi kuendelea na masomo. Mnafikiri mimi nafanya mchezo? Eti mwalimu, unatuma kile kinguruwe pori kinakuja pale nyumbani, kinakuja kuniambia sijui habari za kuniuliza kama mtoto wangu ni mjamzito. Anataka na yeye aweke huko mimba nyingine. Sitaki kabisa mtume mtu pale nyumbani kwangu. Nilikuheshimu kama wewe mwalimu wa Sali. Sikusema kwamba uweze kuniletea sasa kikundi cha ujamaa, kila mtu anakuja kushangaa. Mimba sio makumbusho. Mwambie na yeye aende wakanyofue nyofue keki, wakatafue tafue huko, waweke na yeye na mimba nyingine, halafu tuje tuanze kumshangaa. Unaniletea madharau nyumbani kwangu. Mama, tafadhali naomba utulie. Kuna nini kinachoendelea? Ninachojua ni kwamba mwalimu wa nizamu alikuwa anataka kuja kuongea na Sali na kuweza kujua kwamba anaendeleaje. Sio kitu kibaya mama, kwa sababu sisi sote ni wazazi, tunatamani kuona mtoto wako akiwa anaendelea vizuri na hata baadaye akaja karejea masomo. Kupata ujauzito sio mwisho kwamba hatosoma tena. Naamini kwamba ni kweli amekudisappoint, lakini bado anayo nafasi kama mabinti wengine kuweza kurejea darasani. Kwa hiyo mwalimu, umekuja kunifedhesha na kunionyesha kwamba mimi sijui kulea mtoto. Yule mwalimu ndo anaweza kulea mtoto. Angekuwa mwalimu wa nidhamu, si angekaa hapo aweze kumfundisha mtoto ni namna gani ya kutotanua hiyo miguu yake na kuto kuirusha huku na kule, mpaka kaniletea kamjukuu wakati hata bado nilikuwa sihitaji. Unajua ni kiasi gani nimeteseka na watoto wangu? Unajua ni kwa kiasi gani? Yaani yule mwanaume aliniacha akakimbia akaniachia watoto peke yangu. Unajua ni kwa kiasi gani wewe mwalimu? Halafu unakuja unaniletea watu ambao watakuja eti wanakuja kuangalia anaendeleaje, anaendeleaje, alikuja na nini? Alikuja mikono mitupu. Afadhali hata angebeba hata matunda kidogo, ningesema huyu mwalimu ana huruma. Mwalimu, usitake kuniletea upumbavu, usitake kuniletea ujinga nyumbani kwangu. Nisamee mimi mama, nisamee sana. Sikujua hayo yote kwamba yangeleta shida. Nilijua ni katika swala tu, maswala ya upendo na kujenga mahusiano mazuri. Naelewa ni kwa kiasi gani ambacho jinsi ambavyo ulivyoumizwa. Hata mimi ningekuwa ni mzazi pia wa Sali, ningekuwa katika nafasi kama ya kwako. Kwanza umekuwa ni mwalimu mzazi ambaye analipa ada bila usumbufu wowote. Hata mimi naelewa, usione kwamba sielewi, naelewa na ndio maana najali. Pole sana mama. Hiyo pole yako ilishawahi kumsaidia mtu gani? Iliwahi kunisaidia? Ilinirudishia pesa yangu kwanzia mimi nimeanza kusomesha Sali mpaka sasa hivi. Ilifanya kitu gani? Usinilete ujinga bana. Sitaki kuona mtu yoyote nyumbani kwangu. Wacha nikae na familia yangu. Kama imeonekana ni familia isiyokuwa na akili timamu, mimi nitailea. Mimi ni dereva wa hao watoto wangu. Nitawaendesha kiti kiti, kama nikiwamwaga ni basi. Yaani Kosi, nyumbani kwetu kuna shida. Mama yangu yani amekuwa mwenda wazimu kabisa tokea dada yangu amepata ujauzito. Namwelewa. Unajua tumaini pekee lilikuwa kwa dada yangu. Na hivi mimi sikuweza kufanya vizuri kabisa katika masomo. Akili yangu haikuwepo katika masomo. Alimwamini sana dada yangu Sali, lakini Sali ametuangusha. Kosi, hivi nyinyi wanawake mkoje? Unapelekwa shule, mzazi anakuhudumia, unasema kweli unataka kusoma, na baadaye mambo unayokuja kuyafanya yanakuwa ni tofauti na kile ambacho ulichotumwa ama kuagizwa ukafanye.
Sikiliza nikwambie Peter, wewe ndo mtu wa kukaa na mama yako na kuongea naye. Tayari Sali alishapata ujauzito. Mnapokuwa mnampigia kelele kama hivyo, tambua mnaweza mkaleta hata shida. Hebu niambie, amepata labda wazo baya akaenda kutoa huo ujauzito akafa, mtakuwa mmepata faida gani? Peter, la kutokea limeshatokea mpenzi wangu. Ni swala la wewe kuongea na mama yako, kuweza kumtuliza na kuweza kujipanga kama familia. Mnamleaje huyo mtoto wa Sali atakaye kuja? Sidhani kama huyo bwana yake hata anajiweza au ana ndugu ambao wanaweza kumsaidia. Huo ni ujauzito wenu.
Hicho ndo kinachonisikitisha zaidi. Unafikiri mama atamwacha Sali apate shida? Atakuwa ananisumbua kila wakati. Alafu mpenzi, mimi na wewe tulikuwa tumeshapanga maisha yetu, yanakuja kuharibiwa na kitu kidogo sana. Unafikiri mimi nafurahi kukaa pale nyumbani kwa mama yangu? Nimeshachoka na zile kelele za mama. Kila wakati ni kelele kelele na yeye, jambo ambalo hata ukimwambia mama kitu gani hawezi kukuelewa. Na mimi kwa kweli, hata mimi natamani hata nipate sehemu niweze kukaa kwa amani na furaha.
Mpenzi wangu, najua kweli tulikuwa tumeyapanga hayo, lakini badala ya kuwaza hayo, ni vyema ukamsikiliza mama yako kwanza, kwa sababu yule mama mtamfanya apate kichaa. Kama babako alivyomkimbia, na wewe ndivyo unavyotaka kumkimbia. Mimi najua ndio tumepanga mambo mimi na wewe, Hebu kuwa mvumilivu kwanza. Angalia kwanza upepo unapoenda. Hiki ni kipindi kigumu hasa kwa mama yako. Unatakiwa uwe naye karibu. Ni mkali, ni mkorofi, ana maneno mengi, lakini ndo mama yako. Peter, wewe ndo mkubwa, ndo kaka, ndo baba wa ile familia. Usifikiri baba yako atatoka huko aje airejee familia ambayo alishaikimbia.
Hivi Kali, nikuulize, yule msichana ambaye alikuwa anakujaga hapa nyumbani, si msichana huyo ambaye amepata ujauzito, si ndo Sali huyo eh? Nataka kujua kwa sababu ile nyumba ambayo nimekwenda mchana nimesha kuona hapo mara nyingi, na kama ni huyo msichana sitaki kukuona naye karibu kabisa. Tayari ameshapata ujauzito na wewe unataka upate na wewe, halafu ujauzito kwa kijana ambaye ni mpumbavu. Afadhali angekuwa ni mtu mwenye akili timamu, hajiwezi, hajielewi, hajitambui.
Umejuaje mama kwamba Sali amepata ujauzito? Sali ni rafiki yangu mama, nawezaje kumtenga katika kipindi hiki? Sio kwamba kwa sababu ana ujauzito kwamba na mimi naweza nikapata ujauzito. Hapana, najua kwamba alifanya makosa, lakini mimi siwezi kufanya makosa kama ya kwake. Ni rafiki yangu tu, na ndio nyumba hiyo waga naenda kila wakati, kwa sababu mimi na Sali ni marafiki wa muda mrefu.
Kuanzia sasa hivi ninavyozungumza, sitaki nikuone na Sali. Ni rafiki yako. Ndege wanaofanana huwa wanaruka pamoja. Usitake kuniambia kwamba eti wewe ni innocent hivyo. Kali, na kujua vizuri mwanangu, sitaki kabisa uniletee upumbavu kama ile. Aibu nitaiweka wapi? Ina maana mimi mama yako nitakuwa nimeshindwa kukulea? Mimi ni mwalimu wa nidhamu, natakiwa niwe mfano kwa wengine. Kuanzia sasa hivi sitaki kukuona ukinyanyua miguu yako hapa nyumbani.
Mama, kuwa na rafiki mjamzito haimaanishi kwamba na mimi nitakuwa mjamzito. Mama, mimi najitambua. Mbona sijaweza kupata ujauzito miaka yote hiyo, nije nipate sasa hivi? Mama, tumpatie nafasi naye aweze kuwa na marafiki. Unajua mamake amekuwa akimpigia kelele na alikuja kufuata ushauri wangu nione namna gani ya kuweza kumsaidia. Lakini mama, unatakiwa uelewe Sali ni rafiki yangu, huwa ananiambia kila kitu kilichotokea.
Hivi unanielewa kweli kitu ninachokizungumza? Mjomba, nadhani mama yangu ameshakwambia kila kitu kunihusu mimi. Mjomba, kiukweli pale nyumbani nimekuwa siishi kwa amani. Naishi yani kama niko sijui wapi. Sina uhuru, sina amani. Mama amekuwa ni mtu ambaye anaongea kupita kiasi. Sikatai mjomba, nimefanya makosa, nimeenda kubeba ujauzito wakati nilitakiwa nisome, lakini imeshatokea. Mama anataka nini? Nikatoa ujauzito. Mjomba, nimekuja kuongea na wewe, wewe ndo kuongea na dada yako, aache hayo mambo. Swali, unamjua mama yako namna alivyo? Unajua mama yako namna alivyo ni changamoto nyingi. Kiukweli umemkosea mama yako kwa sababu amekuwa akiwapigania wewe na kaka yako kwa miaka mingi. Amekuwa akijinyima ili nyinyi muweze kusoma, muweze kuishi vizuri. Haya yalikuwa sio malipo ya kuweza kumlipa mama yako. Yule ni mama yako mzazi ambaye anakupenda wewe pamoja na kaka yako. Uliona namna ambavyo baba yako alivyomkimbia ndugu yangu na kumwacha katika wakati mgumu, na aliweza kuwalea yeye mwenyewe. Unafikiri hii ni rahisi kwake? Mjomba, nakuelewa, haiwezi kuwa rahisi, najua hilo, lakini bado sio sababu ya kunipigia mimi kelele hivyo. Kama hataki nikae nyumbani aniambie tu. Ina maana mjomba, unataka mpaka usikie mimi nimekufa ndipo useme huyu binti alikuja kuongea na mimi? Mjomba, mama ananikosea, tena ananikosea sana, kwa sababu sasa hivi mimi ni mjamzito. Kwanza ananipa kazi nyingine, wakati mwingine hata sijisikii kuzifanya. Mjomba, tafadhali, najua wewe unaweza kuongea na mama, hebu ongea naye bwana, aniache. Nitaongea naye lakini sikuahidi kitu chochote Sali. Unasikia vizuri? Kwa sababu hayo ni makosa. Kwanza kabisa inabidi umwombe mama yako msamaha kwa yale makosa uliyomfanyia. Wachana na hayo habari ya kufa. Unatakiwa uende kwa mama yako umwambie kwamba mama, nimelitambua kosa langu. Sidhani kama mzazi anaweza akakufukuza ama akakutusi ama akafanya kitu chochote kibaya. Unamjua mama yako vizuri kuliko hata mimi Hubeto.
ambaye ni kaka yake ninavyomjua. Nenda kwa mama yako, mimi nitazungumza naye pati yangu, na wewe itabidi uzungumze naye